Na mtazamaji, ni wasaa kuangaza habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe, karibu. Mashindano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika yanatarajiwa kuendelea kutimua vumbi kesho katika mataifa mbalimbali, huku vilabu vya Simba, Yanga na Azam FC vikitarajiwa kupambania alama tatu muhimu ikiwa ni mzunguko wa tano. Tupate taarifa zaidi na msimulizi wetu.
Kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba watacheza na Petro Atletico de Luanda ya nchini Angola katika dimba la Septemba 11 jijini Luanda majira ya saa 1 kamili jioni, ambapo mchezo huo ni muhimu kwa Simba kupata alama tatu ili kurejesha imani kwa mashabiki na wanachama. Ikumbukwe mchezo wa awali Simba ilipoteza kwa goli 1-0 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nao Young Africans watashuka dimbani jijini Rabat nchini Morocco kukipiga dhidi ya FAR Rabat katika uwanja wa Olympic majira saa 4 kamili za usiku, huku Yanga wakihitaji alama tatu ili kujiwekea mazingira mazuri ya kufuzu hatua ya robo fainali. Yanga anakwenda kucheza mchezo huo akiwa na kumbukumbu nzuri ya kuifunga FAR Rabat katika uwanja wa nyumbani, yani New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Katika mashindano ya kombe la shirikisho, Azam FC itacheza na Manyema Union ya nchini Kongo katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Azam FC inakwenda kucheza ikiwa na alama 6 baada ya kucheza michezo minne. Eden Bahati, Channel 10 Michezo.
Na wakati wa wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Azam FC ikitarajiwa kushuka dimbani kesho kucheza na AS Otoho, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa tano. Mashabiki wameaswa kujitokeza kwa wingi uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar kuishangilia timu hiyo. Na wito huo umetolewa na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam FC Faisal Salum maarufu kama Feitoto, ambapo kwa mashabiki na wafuasi wakubwa wa kuifanya timu hiyo kushinda mchezo huo.
Tunawapenda kuwakaribisha Watanzania wote na Wazanzibari kwa ujumla siku ya Jumamosi dhidi ya Manyema Union. Kwa hiyo naomba Watanzania kwa ujumla, hiyo mechi siku mechi ya kulipa kisasi, mechi ya kuja kuziba maumivu ambayo tuliyopata kule Kongo. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote waje kwa wingi katika mechi hiyo ili kuja kutupa nguvu ya kulipa kisasi. Inawezekana mechi ya kisasi.
Haya, mechi hiyo ya kisasi amesema Faisal Salum, na mashabiki wameitwa kujitokeza kwa ajili ya kushabikia na kuishangilia timu hiyo kwa ajili ya kupata pointi tatu muhimu. Na kwingineko, zikiwa zimesalia siku 7 kuelekea hafla ya utoaji wa tuzo za filamu Tanzania, katibu mtendaji wa bodi ya filamu nchini Daktari Gervas Kasiga ameweka wazi kukamilika kwa maandalizi yake, huku akiwataka wadau kuendelea kupiga kura kwa wingi. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Gervas Kasiga amesema hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari mapema hii leo, ambapo amesema kuwa maandalizi yanaenda vizuri huku kukiwa na nyongeza ya muda wa upigaji kura.
Maandalizi ya tuzo hizi ni ya moto sana. Tumeona ushindani ambao hatukuweza kuona huko nyuma. Ushindani ni mkubwa katika tuzo. Majaji wanapata kazi kubwa ya kufanya na wanatumia weledi mkubwa kuhakikisha kwamba yale yote yanayofanyika katika kuhakikisha kwamba tunapata washindi bora yanafanyika ipasavyo.
Katika hatua nyingine, katibu mtendaji Kasiga amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa katika kuinua sanaa ya filamu nchini.
Sisi kama bodi ya filamu tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwekea mazingira mazuri. Ninyi ni mashahidi pia, mmeona tuna mazingira mazuri sana ya utengenezaji filamu nchini.
Kuwa iishie leo, zile kura zilikuwa ziishie leo tarehe 6, lakini kutokana na mwitikio umekuwa mkubwa, actually kura nyingi sana zimekuja, kumeonekana kwamba ni bora kuwapa watu nafasi ya kupiga kura zaidi.
Jocelyn Zefania, Channel 10 Michezo.
Kwingineko, katika kuadhimisha miaka 49 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM tangu kuanzishwa kwake mwaka 1977, wanachama wa chama hicho mkoani Njombe wamesema utekelezaji wa ilani ya CCM imeendelea kuwa chachu ya mageuzi katika sekta mbalimbali ikiwemo michezo, hali ambayo imesaidia vijana wengi kuibua vipaji Na vinavyowezesha kupata ajira kupitia michezo. Taarifa ya Michael Patrick kutoka Njombe inafafanua.
Kauli hiyo imetolewa wakati wa maadhimisho ya miaka 49 tangu kuasisiwa kwa Chama cha Mapinduzi yaliyofanyika kimkoa katika kata ya Imalinyi wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, ambapo wanachama wamesema utekelezaji wa ilani ya CCM umewezesha serikali kuwekeza katika ujenzi na ukarabati wa viwanja vya michezo pamoja na kuimarisha mashindano ya michezo kuanzia ngazi ya chini.
Ukizungumzia miaka 1980 kurudi nyuma, sawa? Kwanza hatukuwa na viwanja vya michezo kama tunavyoviona. Timu zetu hata hivi vilabu Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine vilikuwa haviperform kama vinavyoperform sasa. Lakini lazima kiudhati kutoka rohoni, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa michezo unakuta amehamasisha mpaka timu yetu ya taifa kwa mara ya kwanza imeweza kuingia fainali AFCON.
Walichokionyesha hapa vijana wameonyesha kwamba vipo vipaji vingi sana kwenye Chama cha Mapinduzi, wanahitaji kuendelezwa ili waweze kufikia kupata ajira za kimataifa.
Katika maadhimisho haya ya kusherehekea mafanikio yaliyopatikana tangu kuzaliwa kwa CCM mwaka 1977, timu ya Imalinyi FC imeibuka bingwa kwa kuichapa mabao 5-3 timu ya Irulu FC kwa njia ya penalti baada ya kutoka suluhu ya kutofungana kwenye dakika 90 za mchezo.
Kuomba kikubwa ni zile ligi za kata, kwa mfano za kata, ili kuonyesha watu vipaji vyao.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika sherehe hizo ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kutoka mkoa wa Njombe, Daniel Okoka, akihutubia wanachama na wananchi mbalimbali waliojitokeza kwenye maadhimisho hayo, amesema:
Niombe viongozi wetu kwa maana ya makatibu, mwakani kwa kweli tutoe mashindano ya kutosha ya kujipima katika maeneo mbalimbali ya kuona chama chetu tumekwendaje, iwe kwenye miradi, iwe kwenye miundombinu.
Kutoka kata ya Imalinyi wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick.
Asante Michael Patrick kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Njombe. Na sasa tukaangaze kwa yale ambayo umejiri kwa habari za michezo kimataifa.
Ni miaka 24 imepita tangu kuanza kucheza mechi yake ya kwanza ya ligi kuu soka nchini Uingereza. Nyota James Milner mwenye umri wa miaka 40 kwa sasa anatarajiwa kuweka rekodi ya kucheza mechi nyingi zaidi za ligi hiyo atakapoichezea klabu yake ya Brighton dhidi ya Crystal Palace Jumapili hii. Maisha mazuri yaliyochukua zaidi ya miongo miwili, vilabu sita vya ligi kuu na mechi 652 za ligi kuu na mechi 61 za timu ya taifa ya Uingereza, mataji matatu ya ligi kuu, vikombe viwili vya FA na ushindi mmoja wa ligi ya mabingwa barani Ulaya pia umetoa nyakati bora kwa James Milner. Milner anayejulikana kama Mili nje ya wale wa karibu ambao wanaomfahamu ni mwalimu wake Moss ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani, pia alikuwa kocha wake katika shule ya msingi ya Westbrook Lane huko Howarth jijini Leeds alipokuwa akichezea Liverpool dhidi ya Crystal Palace mnamo mwaka 2019. Alinukuliwa akisema, "Sikuweza kusubiri kutoa maamuzi yangu. Zaidi sana mwalimu wangu alicheka nilipomwambia kuwa nataka kuwa mchezaji mkubwa, na alinisisitiza nisibadili taaluma yangu na niamini ninachokifanya. Watu wanasema kwa sasa mimi ni mzee, lakini kwangu hiyo haijalishi. Ninachoangalia naweza kufanya kile ambacho klabu yangu inakihitaji kutoka kwangu na mimi nakiwasilisha." Milner anatazamiwa kwenda sawa na nyota Gareth Barry ambaye alicheza mechi 653 katika kilele cha orodha miongoni mwa wachezaji waliocheza mechi nyingi za ligi kuu ya Uingereza kwa kutumia siku 8491 baada ya kucheza kwa mara ya kwanza katika klabu ya Leeds United ya nyumbani mara baada ya kumaliza shule yake ya michezo mnamo mwaka 2002. James Milner anasalia kuwa mchezaji mwenye umri mkubwa kwa sasa anayecheza katika ligi kuu ya Uingereza, huku akitarajiwa kuweka rekodi ya kuwa mchezaji aliyecheza mechi nyingi. Mimi ni Juma Mohamed, Channel 10, michezo kimataifa.
Naam, asante Juma Mohamed kwa kujuza hayo kwenye upande wa habari za michezo kimataifa. Na ndivyo ambavyo tunatamatisha mtazamaji habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Mimi ni Esther Mtebe na kurejesha kwake Eden Bahati kwa ajili ya kutamatisha habari ya kutwa nzima.